Hii part sasa ile tulikuwa tumesema sasa, hiyo part ingine ilikuwa ya wanaume wenye hugawa sana. Sasa tumeingia kwa part ya wamama wenye nao ama wanawake wenye hugawa sana. Bibi yako akikuwa anafanyanga kazi ama girlfriend yako anafanyanga kazi moja ya hii, my friend, chunga. Wanawake part ya kwanza, wanawake kufanya kazi ya salon. Kazi ya salon sijuangi ama ni kudiscuss wana discussingi hii kitu sana. Si hawa watu hugawa. Hey, ile mbaya. Namba 2 ni watu wa kuuza matunda. Bro, kama demu yako anazungushanga matunda kwa masite, anaendanga akipatiana, akiuza matunda kwa mijengo, kwa watu wa boda, kwa watu wa matatu, huyo asikudanganye, anagawa, si ati nini. Number 3, mdemu anaendanga gym. Ukisikia mademu anaenda gym, gym hakuna kitu anaenda kufanya ya maana huko. Wengi hata ukimwambia kama wewe ni bwanake ama wewe ni partner yake muende na yeye gym, atakwambia hapana, anaendanga gym peke yake. Na kuna ile masaa sana sana yeye huenda yenye ile hakuna watu wengi. Unafikiri ni discussion gani wanaenda kula huko? Hakuna kitu ingine. Ni venye watapatana ama hata huko kakwiki ni teketeke, si ati nini. Ya tano, ya hii ni namba 4, mademu wa ofisi, masekretari. Hello, hawa watu na mabosi wao si ati nini. Kwanza ukiona demu wako ni secretary ama demu wako ni reception ama demu yako anafanya kazi za ofisi, na kuna venye sahii ameanza kubadilisha badilisha ka dressing code. Siku hizi anavaa tunguo tufupi, nguo tuko na mvuto, tunataka tunavutafuta wanaume. Hapo jua lazima utagongewa, si ati nini, hapo utagongewa. Number 5 ni mama fua. Unaona, kwanza ukiona mama fua anaenda enda kwa nyumba za mabachelors, mama fua anakuanga mpaka na namba za customer, anaenda anapigiwa simu. Kwanza ukisikia mama fua anaendanga kwa bachelor, hey, yeye hufanya mpaka girlfriend activities. Hapo si ati nini. Kukua bibi yako ni mama fua, ukikuwa bibi yako hufanya makazi hizo za vibarua kuenda kwa mtu nyumbani, nakwambia anagojeanga bibi yake, mwenye home anagojeanga bibi yake aende, anabaki na mama fua. Kama ni bachelor, analipanga yote in wholesale, kufuliwa manguo mpaka pia yeye kufuliwa. 6, mademu hufanya hizi makazi za kuuza mashamba mashamba. Nakwambia hakuna mademu hukuwa eh? Wamejitolea kufanya kazi kwa hali na mali kama hao mademu huuza mashamba. Bro, unakuja unasikia mbaba amekuja kununua mashamba eka 5, na hizi eka 5 mpaka anapatia demu yako tip, anafanyia demu yako, unasikia tu ameachia tu demu yako kama ngiri 20 ama 30 kama haina kitu. Hata huyo kugongewa si mchezo. 7, masingle mother. Hehe. Single mother either kuna mtoto mmoja ama wawili. Hawa watu wamebarikiwa na kugawa kwa ploti, hata kumchokoza chokoza kidogo, kumsmailia smailia, ushagongewa. Single mother. Na ndio maana tunasemanga hawa hata tutaongea ubaya yao ama tutaongea uzuri yao, hawa hakuonanga otherwise, wanagawa kugawa. Hawa hatusemi nini, hawa hii kitu wanajua kuigawa, na ndio tulisema hatuoi single mother. Mwanamke kama ako na watoto, kama anataka kuoleka, arudiane na baba watoto wake ama baba watoto wao. Mwanaume kama unataka kuoa mwanamke ako na mtoto, aban katan, hatusikubali kuoa wa single mother, warudiane na baba watoto zao.